Ni miongoni mwa nzuri siku katika dunia huwa zatokea, sote waumini kwa imani zetu hufurahia kwa nzuri nia.
Kwa yoyote Idi itotufikia, nyoyo maridadi zetu zinakuwa.
Mazuri tunafaidi asubuhi ikiingia, mchana kama kidi milo tunayojilia, kwa vile Mola wadudi atavyotujalia.
Twende na watoto wetu katika Idi, ili sote nyoyo zetu ziweze faidi.
Na tungefahamu sote Islama kwenye hii sururi Mola alotupa, kuna umuhimu wa kufanya mema yale kahari yanayoyataka.
Sio ibilisi mbele kumuweka, akayafilisi yale tulopata.
Kwenye mwezi mtukufu wetu uliopita, au hija takatifu, nguzo ya tano hakika, tuyakemee machafu ili mema kutakasika.
Twende na watoto wetu katika Idi, ili sote nyoyo zetu ziweze faidi.
Tuyaendeleze yale mambo mema tuliyoyafanya kwenye Ramadhana, na tusiteleze uasi kufanya, tutamudhi Mola Karima.
Tutambue sisi sote Islama, atakaye asi kwenye Idi njema
ni kama aliyeasi kesho siku ya Kiyama. Tumuogope Kudusi, adhabu kali sana. Tukinasihiwa sisi tusikize na kufanya.
Twende na watoto wetu katika Idi, ili sote nyoyo zetu ziweze faidi.
Kila hatua dua ni msemo sawia, nasi twajiombea vyema kumalizia.
Kila hatua dua ni msemo sawia, nasi twajiombea vyema kumalizia.
Sherehe yetu ya leo imefana, lengo na dhamirio twaliona.
Kila hatua dua ni msemo sawia, nasi twajiombea vyema kumalizia.
Kukonga zetu nyoyo kwa salama, tuondoe michoyo za mitima.
Tujitambue, tumekuja furahani, hivyo tusiwe kama tuko msibani.
Ucheke na nduguyo kwa yakina, simuumize moyo kumsema.
Tujitambue, tumekuja furahani, hivyo tusiwe kama tuko msibani.
Umoja ni